Leo tutakuwa tunajadili mada yetu ambayo inasema kwamba je, ubatizo ni kwa jina gani? Ubatizo ni kwa jina gani? Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ama ni kwa jina la Yesu? Kwa hiyo karibuni sana watazamaji wetu. Tutakuwa na dakika 20 kila upande utakaopeleka mada. Baada ya hapo mada itakuwa summarized kwa dakika 10 10, alafu tutaingia kipindi cha maswali na majibu. Leo swali letu litakuwa ni moja, lakini muulizaji atakuja kurudi hapa na kusema kama amejibiwa swali lake au hajajibiwa, na aliyejibu atarudi tena kuja kutoa jibu kwa mara ya pili. Kwa hiyo karibuni sana, na kwa sasa tunaanza na watu wa kanisa la Kristo. Njooni mpeleke mada hapa, mtuambie ubatizo ni kwa jina lipi. Karibuni sana.
Haya, tunaweza anza hesabu dakika. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunashukuru Mungu tena kwa magharibi ya leo ndani ya nchi hii ya Tanzania. Kwa majina naitwa Theophile Mayumba. Mada yetu ni kama swali, na swali lenyewe lina tuhusu sisi wote wa Kristo. Ni ubatizo gani ulio sahihi, kwa jina la Baba, Mwana na Roho, au kwa jina la Yesu Kristo? Majibu yatakuwa yanafatana na ngisi walimu watakuwa wakiendea masomo na kwa wale ambao watakuwa wako nasikiliza, ila tunataka mtutege sikio kupitia maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naanza na andiko la msingi, sababu najua hapo ndipo watu wote watakuwa wakiendea. Kitabu cha Mathayo 20 kistari chake cha 19.
20.
Ndiyo, 20 na samani 28 19.
Tusome.
Changamka.
Basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
na Mwana na Roho Takatifu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii andiko ambayo inasemeka hapa wala inasomeka hapa ni andiko ya msingi sana inayosababisha tunafanya mada kama hizi, na wale waelewa watajua kwamba hapa kipi kinachozungumzwa. Kwanza andiko linasema enendeni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba. Andiko hili halikusema wabatize kwa majina, ila andiko lilisema wabatize kwa jina la Baba. Wabatize kwa jina la Baba na Mwana. Andiko halikusema wabatize kwa jina la Baba na la Mwana, sivyo andiko inavyosema. Andiko inasema na kwa jina ya Roho. Andiko haiseme wabatize na kwa jina la Roho, wabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Sasa kwa kusudio ya kutaka kujua, je, Baba ni jina? Nafikiria sisi sote tumepita shuleni na wengi katikati yetu hapa wana elimu zaidi kutuliko. Na somo shule ile zile shule za msingi wanapokuwa wakifundisha kuhusu sarufi, jina baba ni jina la kijamii. Baba si jina la upekee, ni jina la kijamii. Jina mwana si jina la kipekee, ni jina la kijamii. Pia jina Roho sio jina. Kwa hiyo wakisema wabatize kwa jina, walitakiwa watu wajue ni jina gani lililosemwa libatizwe, wala watu wabatizwe kwalo. Tuulize kwanza maandiko Kutoka 3:13.
Kutoka 3:13.
Imesemaje?
Biblia inasema hivi: Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli
Changamka sababu ya wakati. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na nitawaambia Mungu wa baba zenyu amenituma kwenyu, nao wataniuliza.
na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao akaniuliza jina lake nani?
Kumbe hii ni jambo la msingi. Mungu kwa mujibu wa maandiko sio jina, ila Mungu anatakiwa awe na jina. La pili, Musa kupitia kuelewa kwake alijua miungu mengi iko katika nchi ya Misri, sababu pia yeye alikuwa huko Misri. Kwa hiyo wakati anasema kwamba nikifika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenyu amenituma kwenyu, nao wakiniuliza jina lake nani? Maana Mungu anatakiwa awe na nini? Na jina. Kwa hiyo Mungu si jina, lakini pia baba si nini? Baba si jina, ila baba ni jina la kijamii na Mungu ni kila kinachoabudiwa. Kitabu cha Wafalme 5:11, samani 11:33. Changamka wakati.
Inashuhudia na kusema, kwa sababu wameniacha mimi,
Aha. Kwa sababu wameniacha mimi
wakaabudu Astoroti,
wakaabudu Asteroti.
mungu mke wa Sidoni,
Kumbe Mungu si jina, lakini Wasidoni walikuwa na mungu wao anaitwa Asteroti. Malizia Melkumu.
na Milkomu, mungu wa wana wa Amoni,
Lakini Waamoni walikuwa na mungu anaitwa Melkumu. Twende twende kabisa,
mungu wa wana wa Amoni, wala wakwenda katika njia zangu.
simama. Yaani ni kutaka kujua kwanza kama Mungu si nini, si jina, lakini pia baba si nini, si jina. Ndiyo maana wale walioamini wakati wanabatizwa walitakiwa wabatizwe kwa agizo la Yesu, na kwa agizo la Yesu wabatize kwa jina la nani? La Baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza tuangalie, je, Baba nayo ni jina? Inasema nini Yohana?
Yohane
Yohana 8:44.
44.
Aha.
Ninyi ni wa baba yenu Shetani.
Nyinyi ni wa baba yenyu nani?
Shetani.
Kumbe shetani ni baba, ila ana sifa ya kuwa baba, ila ni shetani. Nyinyi ni wa baba yenyu Ibilisi. Ibilisi ni jina ambalo yeye analo, ila anaitwa baba. Kwa hiyo mtu akisema anabatizwa kwa jina la baba, anatakiwa huyo baba awe na jina. Jambo la msingi tunapaswa zingatia lile. Kwa hiyo andiko la Mathayo, wasikilizaji, lisilete vurugo kwetu wala kwenyu kujua kwamba Yesu akisema wabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho, maana Yesu alisema waende wabatize kwa jina la Baba na watu waseme jina la Baba, Mwana na Roho. Watu wakisema kwa jina la Baba, inatakiwa wajue jina la Baba ni nani. Nirudie Mathayo ili niende kuingia katika jambo lingine.
Mathayo
Kamata Mathayo sura yake ya 9, 6:9.
6:9 yake.
Imesemaje?
Biblia inasema hivi.
Aha.
Katika 6:9.
Inasemaje?
Bali ninyi salini hivi:
Bali nyinyi salini hivi,
Baba yetu uliye mbinguni,
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe.
Simama. Kumbe Wakristo, Yesu alifundisha wanafunzi wake kwamba wakati wanaposali wanatakiwa watukuze jina la nani?
La Baba.
La Baba. Na leo hii kwa swali linalotuhusu sisi wote wanaotufuata kwenye mitandao na walio hapa, swali kwa Wakristo ni jina gani leo Wakristo wanatukuza? Jina. Sababu Yesu alisema wakati mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanye nini?
Litukuzwe.
Litukuzwe. Asa Wakristo leo wanatukuza jina gani? Wakristo watakapoelewa jina wanalolitukuza, itawapatia kujua kwamba kwa jina la Baba wanatakia wabatizwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ili nyende kwa kupunguzia, nikamate kitabu cha Luka
Kitabu cha Luka
24,
24
24:44.
Luka 24:44 yake.
Changamuka ndugu.
Biblia inasema katika 24:40 yake, tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndiyo. Malizia.
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliwaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima atimize yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na katika Zaburi.
Aha. Twende. Twende kabisa. Twende. Malizia. Twende.
Ndipo akafunulia akili zao
Ndipo akawafunulia akili zao
wapate kuelewa na maandiko.
Malizia kabisa.
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi ya dhambi.
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo ya nini? Matendo ya Mitume 4:12
Matendo ya Mitume 4:12.
imesemaje?
Wala hakuna jina lingine
Rudia, soma vizuri ndugu.
katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4:12, wala hakuna wokovu katika mwingine yoyote,
Twende kabisa. Wala hakuna wokovu katika mwingine yeyote, kwa maana hapana jina lengine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Na swali pia na wote wanaotusikiliza, hoja hizi niko naacha, ni jina gani ambalo tunatakiwa kuokolewa kwalo? Kwa kuwa katika Marko 17, 16, 17 anasema kwamba enendeni ulimwenguni mkafanye mataifa, muhubiri injili kwa kila kiumbe, atakayeamini na kubatizwa atafanya nini? Ataokoka. Sasa hakuna jina lengine tulilopewa chini ya mbingu litupasalo kuokolewa kwalo.
Kwalo.
Leo ni jina gani ambalo sisi tunaokolewa kwalo kama sio jina la Baba? Na jina la Baba maana yake ni jina gani? Tutajibia jina hilo ni jina gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaona kwamba mataifa yote watahubiriwa habari ya toba na ondoleo ya dhambi kwa jina la nani? La Yesu. Nadhani ni hivyo.
Kabisa.
Na maandiko yanasema mataifa yote watahubiriwa habari ya toba. Sasa tuulize maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inasema nini? 16 16 26 23 la Yohana.
16 andiko Yohane 16:23. Biblia inasema hivi katika 23, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote.
Ehe. Ndiyo.
Amini nawaambieni, mukiomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
Ehe. Malizia sasa 26.
26, na siku ile mtaomba kwa jina langu.
Ehe. Anzia ku 24 kisha urudi 26.
Hata sasa hamkuomba lolote kwa jina langu.
Hata sasa mkomba neno lolote kwa jina langu, ombeni.
Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Malizia. Malizia.
Hayo nisema nanyi kwa mizali.
Hii yote nilikuwa nabambia juu ya Baba ni kwa mizali.
Kwa saa yaja ambapo sitasema nanyi tena
Saa inakuja sitasema nanyi tena, ndiyo
kwa mizali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba.
nitawaambia waziwazi habari ya Baba, na siku ile mutaomba kwa jina langu, wala siwaambie ya kwamba hii maana jina ambalo Yesu alikuwa anawaambia kuhusu Baba, alikuwa anawaambia kwa nini?
Na siku ile mutaomba kwa jina langu, wala siwaambia kwamba mimi nitaombea kwa Baba.
Kwa mizali. Ila muda utafika mutaomba tu kwa jina la nani? Langu mie. Sasa ubatizo ulifanyikaje? Matendo ya Mitume, twende hapo. Kamata ile 2.
Matendo ya Mitume 2.
Aha.
Katika Matendo ya Mitume 2 ngapi?
Kamata ile 20, kamata ile 37.
Oh, Biblia inasema hivi, walipoyasikia haya
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakaambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
wakachoma mioyo yao, wakaambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni kila umoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Petro akawaambia, tubuni. Soma vizuri ndugu yangu.
Tubuni kila umoja.
Ehe.
Petro
Ndio.
akawaambia, tubuni mukabatizwe
Aha. Ndio. Tubuni mukabatizwe kila mmoja kwa jina la Baba.
kila umoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Kwa jina gani?
Hapana, la Yesu Kristo.
Kwa jina la Baba.
Hapana,
Yesu aliwaambia wabatize kwa jina gani? La Baba, sivyo?
Kabisa.
Yesu hakuwaambia wabatize kwa majina, Yesu aliwaambia kwa jina. Na kwa jina Petro anasema kwamba tubuni mukabatizwe kila mmoja kwa jina la nani?
La Yesu Kristo, mupate ondoleo la zambi zenu.
Twende. Kwa hiyo mataifa yote watahubiriwa habari ya ondoleo ya dhambi kwa jina la nani?
La Yesu Kristo,
Na Petro anasema batubu babatizwe kwa jina la nani?
la Yesu Kristo, ondoleo la zambi
Ili wapate nini? Kwa hiyo mataifa wote walitabiriwa kwamba watahubiriwa habari ya msamaha wa dhambi na ondoleo ya dhambi kwa jina la Yesu. Na hii ndio sababu Petro wakati anakuja anasema tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la nani? La Yesu.
la Yesu Kristo, mupate ondoleo la zambi zenu.
Malizia, twende kabisa.
Kwa kuwa mupate ondoleo la zambi zenu, nanyi mutapokea kipawa cha Roho Takatifu.
Ndiyo, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Takatifu, kwa kuwa hii ahadi ni kwa ajili yenu na pia watoto wenu na kwa watu wote walio mbali.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na walio karibu.
Unaona sasa, twende.
Inashuhudia na kusema hivi. Oh, tunaenda mara moja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ahadi ilikuwa watu wabatizwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwanza, ondoleo ya dhambi itafanyika kwa jina la nani? La Yesu.
La Yesu Kristo,
Wokovu itafanyika kwa jina la nani? La Yesu.
la Yesu Kristo
Mtu ili apate kuokoka, maandiko yanasema kwamba alitakiwa aamini na kubatizwa ndio afanye nini? Aokoke.
aokolewe kabisa.
Sinadhani ni vile. Sasa kwa habari ya msamaha wa dhambi ilitakiwa watu wapate msamaha wa dhambi kwa jina la nani?
La Yesu,
La Yesu. Kwa hiyo Petro akasema hatukupewa jina lingine chini ya mbingu tupasalo kuokolewa kwalo. Na jina ambalo tulipewa kuokolewa kwalo ni jina la nani? La Yesu.
la Yesu,
Kwa hiyo mitume walipoanza kubatiza, wakabatiza kwa jina la Yesu ili watu wapate ondoleo ya nini?
la zambi.
Ya dhambi. Na ile ahadi ilikuwa sasa nini? Soma ahadi hiyo kwa ajili yenu, watoto wenu,
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu, kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote watakaoitwa na Bwana wetu Yesu na Bwana Mungu wetu wamjie.
twende na kwa watu wote watakaoitwa na Bwana Mungu, watakaoitwa na Bwana Mungu wamjie. Maana ile ahadi ya kubatizwa iko ahadi, haiko kwa wakati wa mitume tu, ni ahadi ambayo mpaka vizazi na vizazi, kila mwenye ataitwa na nani? Na Mungu amjie, inatakiwa abatizwe kwa jina la nani?
La Yesu kabisa.
La Yesu. Nafikiria ni hapo. Kwa hiyo kwa mujibu wa aya hizi zinathibitisha kwamba hakuna wokovu katika jina lingine, jina ni moja tu ambalo ni jina la Yesu Kristo, ndio linaleta wokovu.
Amen.
Sasa kama ndugu watakaopita hapa wataleta hoja ambazo zitakuya vunja hizi, wapite watuambie ni mtu gani ambaye alipata wokovu kwa jina la Baba? Ni mtu gani alipata wokovu kwa jina la nani? La Baba. Juu maandiko nasema atakayeamini na kubatizwa atafanya nini?
Ataokoka.
Ataokoka. Habari ya msamaha, habari ya ondoleo ya dhambi na msamaha inatangazwa kwa jina la nani?
La Yesu
La Yesu. Lakini pia Petro akasema hakuna jina tulilopewa chini ya nini? Ya mbingu tupasalo kuokolewa kwalo.
ya jua walo
Lakini pia maandiko nasema akawaambia tubuni na kubatizwa kila mmoja kwa jina la nani? La Yesu, ili mupate ondoleo ya nini?
la Yesu
Ya dhambi.
la zambi zenu.
Kwa hiyo hoja ninaiacha hapa kwa wale watakaorudi, ni mtu gani alibatizwa ubatizo ambao leo unabatizwa? Sababu wanapoenda batiza watu wanawaambia tunakubatiza kwa jina la nani? La Baba na la Mwana na la Roho. Ni mtu gani amebatizwa hivyo? Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko hakuna ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Kwa mujibu wa maandiko kuna ubatizo kwa jina la Baba, na jina la Baba tunaona ni nani? Ni Yesu Kristo. Sababu Baba anatakiwa awe na nini? Na jina. Baba sio jina, Mwana sio nini? Jina. Na Roho sio nini? Jina. Tulipana kamata ile Ufunuo 16:14 yake tupunguzie.
Kitabu cha Ufunuo 16:14 yake Biblia inasema hivi katika 16:14, tusome katika jina la Yesu.
16:14, changamuka. Inasemaje? Aha. Aha. Ndio.
Hizo ndizo roho za mashetani,
Hizi ndizo roho za nini?
za mashetani,
Kwa hiyo mtu hata akisema anabatizwa kwa jina la Roho, kuna roho ya nini?
ya mashetani.
Ya mashetani. Lakini Wathesalonike Wa pili 2:3 inasema nini? Changamoto.
Wathesalonike wangapi?
2:3, wa pili 2:3
Wathesalonike wa pili 2:3.
inasema nini?
Biblia inashuhudia na kusema hivi katika Wathesalonike wa pili 2:3, tusome katika jina la Yesu Kristo.
Changamka ndugu yangu. Aha.
Mtu yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu,
Ndio. Malizia. Ule mtu wa kuasi. Kumbe shetani pia ni mwana wa nini?
wa uharibifu.
Wa uharibifu. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye atakanusha hii maneno kwamba ubatizo kwa jina la Yesu sio ubatizo sahihi. Ila mimi ninaleta usahihi kwamba mtu akibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na la Roho, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho, ule ubatizo sio sahihi, kwa kuwa hakuna mtu aliyebatizwa kwa hiyo nini? Kwa huo ubatizo. Ila maandiko yanaonyesha kwamba ubatizo utafanyika kwa jina la Baba, na tunaona jina la Baba kadiri ya maandiko ni jina ambalo linatukuka. Yesu alisema Wakristo wanapaswa omba waseme, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanye nini? Litukuzwe. Leo jina linalotukuzwa na Wakristo ni jina gani? Ni jina la Yesu. Maana yake jina linalotukuka ndiyo jina la nani? La Baba, kwa mujibu wa Yesu aliyesema kwamba watu watatukuza jina la nani? La Baba. Lakini hoja kubwa katika maandiko, yupi alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho? Sisi tunaona kwamba ubatizo unafanyika kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Ondoleo ya dhambi kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Msamaha wa dhambi kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Wokovu mjina la nani? La Yesu Kristo. Kwa hiyo nafikiria mtangazaji yuko hapa, dakika zangu ikiwa zinakuwa zimemalizika. Mimi ninaamini kwamba hoja tumeiweka, kama watakuwa na ya kuvunja waje wavunje. Ubatizo ni kwa jina la Yesu Kristo pekee. Mbarikiwe sana. Asante.
Asante sana, asante sana. Huyu ni mwalimu kutoka kanisa la Kristo. Tunaendelea tena sasa hivi nawakaribisha walimu kutoka kanisa la SDA Reformed Church hapa Tegeta Dawasa. Karibuni sana jamani, mtuambie ubatizo ni kwa jina gani? Na hii ndio raha mtazamaji ya Wakristo. Wao wanakaa wanataka wajadili wawe na ukweli mmoja. Natamani siku moja upande mmoja usimame useme jamani, tumeona ukweli katika upande huu na nafikiri kama Wakristo wote tuhamie upande huu, tusiwe na kuvutana tu kama tulivyokuwa tunafanya mijadala ya shuleni, pesa na elimu bora nini, mnajadili baadaye mnarudi darasani. Ila sisi tufikie hatua ya kusema jamani, kwa hili tumeona ukweli upo hivi. Kama ubatizo ni kwa jina la Yesu, wote tuamue, Wakristo wote tunabatizwa kwa jina la Yesu. Kama ni kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tunakubali tunaenda upande huu. Karibu sana mwalimu, dakika 20.
Asante. Ushaanza kunihesabia? Okay. Dakika 20 ni chache, lakini nitakapoishia mimi huwa sina haraka kwamba lazima nimalize. Nitakapoishia ndo hapo, ndo hapo hapo. Nimshukuru kwanza mwalimu aliyetoka. Amepresent kile anachokijua na nimependa presentation yake anavyokijua. Ukweli ni kwamba Mathayo sura 28 mstari wa 19, hebu isome rafiki. Na
Inasema 28:19 Mathayo.
ndio
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi nendeni ulimwenguni mote mkafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Ukiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana Huo ndio ukweli. Matendo ya Mitume 2:37. Isome Matendo ya Mitume 2:37.
2:37 inasema 2:37
Matendo. Changamka, muda sina.
37 anasema walipoyasikia hayo wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Asante. Timotheo wa pili 3:15 kama sikosea, 3:15.
Anasema na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza
Ambayo yaweza kukuhekimisha
kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu,
Hiyo ndio point natafuta. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
lafaa kwa mafundisho, na kuwaonya watu makosa yao, na kuwaongoza na kuwaadabisha katika haki.
Asante. Biblia inasema Yesu anatoa agizo kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa nini? Wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho.
Na Roho Mtakatifu.
Matendo ya Mitume 2:37, Petro anasema wakabatizwa kwa jina la nani?
Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu,
Kwa jina lake Yesu. Na yako mafungu mengi. Sasa hapo Wakristo wanajikuta wanapishana, lakini ukweli ni kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
kwa mafundisho
2:37 ni sahihi, Mathayo 28:19 ni sahihi. Ukweli ni kwamba unatakiwa ubatizwe kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na ni ukweli kwamba unatakiwa ubatizwe kwa jina la Yesu
kabisa, yote kwa pamoja.
Sasa changamoto inakuja kwamba ni kwa namna gani hiki kitu, wakati Yesu anasema mbatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu, alikuwa anamaanisha nini? Kwa sababu wengine kutoka kwenye fungu wanasema alikuwa anamaanisha kwamba kuna nafsi tatu za Mungu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kwa hiyo ili ubatizwe lazima ukubali kwamba Mungu mmoja ana nafsi tatu.
Tatu zao
Hiyo ni fikra ya kutengeneza ambayo mtu amefikiria katika uelewa wake. Lakini wengine wanasema hilo andiko liliongezwa, ambao hao ushahidi wao hawana, kwa sababu version zote za Biblia hilo andiko lipo.
liko
Uwezi kulitoa na halitatoka kesho, labda ije igundulike Biblia kutoka chini ya bahari ambazo hizo wanagundua siku hizi, lije ije ambayo haina huko mbele kwenye vizazi, lakini iko hivyo hivyo.
haina wala halina mabano.
Sasa hiyo inamaanisha nini?
Nini?
Inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Na nashukuru kwamba mkufunzi aliyetoka amejitahidi kujaribu kueleza maana, na mimi sitaki nishindane naye, ila na mimi nitajaribu kueleza maana ya kile ninachokielewa. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21.
Anasema Mathayo 1:21, naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Naye utamwita jina lake Yesu, ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Wakristo wengine wa madhehebu wengine ambao nadhani na hata grupu hili wapo kwenye hiyo notion, kwa naamini kwamba ile jina Yesu, lile jina Yesu, yani kusema Yesu, ambayo asili yake lugha lenyewe tunaweza tusilitamke vizuri Yashua au Yoshua, kwa maana kwamba katika Biblia jina alilotumika kuitwa mtumishi wa Musa Yoshua, ambalo unaipata katika kitabu cha Yoshua, utakutana nalo, na jina alilotumika kuitwa kuhani katika kitabu cha Zekaria 6:11.
Yeshua, Yeshua, Yeshua Almasihi. Ndio.
Hem, soma 6:11.
Zekaria 6:11 inasema, naam, pokea fedha na dhahabu, ukafanye taji, ukamvike kichwani Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu.
Kuhani mkuu. Nenda Nehemia 8:17.
Nehemia 8:17 anasema, na mkutano wote wa watu walirudi kutoka nchi ya uhamisho, wakafanyiza vibanda, wakakaa katika vibanda hivyo, maana tokea siku za Yoshua mwana wa Nuni hata siku ile ya wana wa Israeli.
17. Huyo Nuni aliyekuwa anaitwa Yoshua mwana wa Nuni na Yoshua mwana wa Yehosadaki, na huyu tunayemuita Yesu, na mwingine anapatikana katika kitabu cha Matendo 13:6.
Na Yoshua Musa.
Soma
Matendo ya Mitume 13:6 inasema, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
6. Mchawi, Jina lake Bali Hawa wote watatu wote walikuwa wanatumia jina hili moja, Yeshua au Yesu au wengine wanaita kwa namna ambavyo ya matamshi ya lugha,
Yesu. moja, kabisa. Yasur Almasi, Jesus.
kwa namna ya lugha. Lakini hilo jina, na hata sasa kuna katika nchi za wenzetu jina hilo Yesu unaweza ukamuita mtoto. Ni vile tu kwamba kwa sisi wa Tanzania kidogo tumelipa heshima, ni nadra sana kukuta mtu ameitwa Yesu. Lakini ukikuta wazungu hata kama anafutia mpira Utakuta mtu anaitwa Gabriel Jesus.
Jesus yuko yuko.
Na wengine wengi wanaitwa Yesu na wanaitwa Yoshua, wapo kibao. Sisi kwa hapa Tanzania tunawaita Yoshua, Yoshua wapo au Joshua wapo, lakini ndio jina lile lile.
Ya wapo.
Kwa hiyo jina kama matamshi Yesu halina wokovu. Narudia tena for records. Jina kama matamshi Yesu au Yoshua halina nini?
Wokovu.
Wokovu. Lakini kuna Yoshua ambaye ametambulishwa, ambaye ndani yake kuna nini? Kuna wokovu.
Wokovu.
Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 25 mstari wa 9. Samueli wa kwanza 25:9.
Anasema, inasema, basi walipofika vijana wake Daudi wakamwambia Nabali sawa sawa na maneno yao yote kwa jina la Daudi, kisha wakanyamaza.
Ndio. Nafundisha. Kwa jina la Daudi kisha wakafanya nini?
Wakanyamaza.
Soma Wafalme wa kwanza 18:24. Hilo jina la Daudi, kuna watu walitumwa kwenda, alafu walivyofika wakamwambia maneno kwa jina la Daudi. Sasa kwa fikra za wenzetu ambao katika usomaji wao wanadhani walifika pale, kwa jina la Daudi tunaomba utupe mkate, kwa jina la Daudi. Sasa hapo nadhani unaweza kuona contradiction ambayo inakuja kwenye kichwa chako. Kwa vyovyote vile hawakusema hivyo, lakini walisema hayo maneno kwa jina la nani? La Daudi.
Ya Daudi.
Ehe, soma 24.
Wafalme wa kwanza 18:4 18:24 anasema, nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu wa watu wote. Wakajibu wakasema, amina, maneno haya ni mazuri.
Asante. Kwa kuna jina namna linavyotumika katika Biblia lazima tulielewe. Yaani Biblia inaposema tuombe kwa jina la Yesu au inaposema batize kwa jina la Yesu, lazima tuelewe Biblia inakusudia nini.
Tubatizwe kwa jina la Yesu. Nini?
Jambo la kwanza ambalo mimi katika kusoma kwangu nimeona, ukisoma hiyo Samueli inaonesha utambulisho. Wale watu walifika wakamwambia sisi ni vijana tuliotumwa na Daudi
Ndiyo
na ametuagiza hivi na hivi, na wakamtambulisha huyo Daudi ni nani, yuko hivi na hivi, aliwahi kufanya hiki na hiki na hiki na hiki, ile status yake, ule yani utambulisho wa Daudi.
mamlaka
Sasa tukirudi kwamba Biblia inaposema watu walibatizwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lazima tutambue kwamba Yesu kama Yesu kuna jina ambalo alipewa, kuna jina la kwake mwenyewe, alafu kuna jina ambalo kwa hilo anampeleka Roho Mtakatifu.
la Yesu analo
Naomba nirudie. Yesu kuna jina ambalo amepewa, kuna jina la kwake mwenyewe, alafu kuna jina ambalo hilo anampeleka nani?
Roho Mtakatifu.
Roho wa Mungu. Sasa ndiyo unakuja kuipata, yani ile Matendo ya Mitume na Mathayo hazina tofauti, ni kitu kile kile, ni kitu kile kile, ila ukielewa undani wake ndio utaelewa kwamba Mathayo ilimaanisha nini na hiyo Matendo ya Mitume ilimaanisha nini, kitu kile kile.
Kile
Kwanza tujenge msingi kwamba unaposema jina la Yesu iwe clear. Unaposema jina la Yesu ina maana gani?
gani?
Soma kitabu cha Marko sura 13 mstari wa 6. Jina la Yesu kwanza lina maana gani?
Anasema wengi watakuja kwa jina langu
Wengi watakuja kwa jina langu,
wakisema mimi ndiye, nao watadanganya wengi.
mimi ndiye, nao watadanganya wengi. Kuna watu watakuja kwa jina la Yesu, alafu hilo jina la Yesu wakisema mimi.
Ndiye
Kwa hiyo tunaweza kwa maana hiyo tukasema jina la Yesu ni mimi ndiye. Maana yake tunaweza tukasema ndivyo ilivyoandikwa hivyo.
ndio imeandikwa
Luka 21:8.
Luka 21:8.
8. Hao watu watakaokuja kwa jina la Yesu watakuwa wanasemaje? Je, watakuwa wanasema sisi ni Yesu au watakuwa wanasemaje? Au watajiita Yesu au itakuwaje?
Akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye.
wakisema mimi ndiye.
Sasa hizo imeenda kiufupi. Sawa?
Ndio.
Kisa hicho hicho kinaelezwa, tumekisoma katika Marko, tumekisoma katika Luka, tunaenda kukisoma katika Mathayo ili tuone jina la Yesu hasa. Unaposema jina la Yesu, inatolewa pepo kwa jina la Yesu, anabatizwa mtu kwa jina la Yesu, wokovu unapatikana kwa jina la Yesu. Ina maana gani? Mathayo sura 24 mstari wa 5. 24 mstari.
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Wengi watakuja kwa jina langu wakisema.
wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Kumbe kusema jina la Yesu Ni kumtambua kwamba Yesu ni nani?
Ni Kristo.
Ni Kristo. Sasa kuna upana zaidi hapo ambao nataka tuuone kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 37. Mtu yoyote ambaye anakwenda kubatizwa lazima atambue na aamini na akubali na akiri kwa kinywa chake, afanye maungamo kwa mashahidi wengi, aliungamie jina la Yesu. Sio kwamba aseme namwamini Yesu. Inaweza kuwa namwamini Yesu, lakini Yesu wa wapi? Yesu wa Tongani na Yesu mwingine. Lakini aliungamie jina la Yesu. Na kuliungamia jina la Yesu maana yake nini? Matendo ya Mitume 8:37.
Wakawa wakiendea njiani, wakafika mahali penye maji.
Huyo mtu anaenda kubatizwa.
Yule towashi akasema, tazama maji haya, nini kinachonizuia nisibatizwe?
Yule towashi akasema, tazama maji haya,
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Unapoamini, kuita jina la Yesu ni utambulisho wa Yesu kwamba yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Ni Kristo mwana wa Mungu.
Na katika hiyo unakuwa na wokovu. Biblia inasema hivi katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2:22 na 23.
Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana.
Yeye amkanaye Baba na nani?
Na Mwana.
Kwa hiyo pointi si jina Yesu, lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio, ni Kristo.
Mathayo sura 16 mstari wa 18.
Inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Juu ya mwamba huu Hebu rudi 13.
16. Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
13. Wewe ndiwe Kristo,
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Havikukufunulia hili, Bali Baba yangu aliye Mtu anayebatizwa kwa jina la Yesu ni mtu anayekiri kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Mbinguni. Wa Mungu.
Na kutambua mamlaka kwamba Yesu ndiye anayebatiza. Sasa inakujaje kwamba jina hilo hilo Yesu linakuwa linageuka huku inakuwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu? Yesu kama Yesu mwana wa Mungu, kuna jina la kwake yeye kama yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Alafu ana jina lingine la pili. Sawa? Ambalo ndo nataka tuliangalie. Kitabu cha Yohana 5:43.
Yohana Injili 5 anasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei.
43. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, Wala ninyi hamnipokei. Ana jina lingine la Baba yake. Ndio maana unabatizwa kwa jina la Baba na Mwana. Kwa jina la Baba amekuja nalo na amepewa. 17:11 Yohana Na 12.
17:11 Yohana 17:11. Inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa.
Yes. Sawa. Baba Mtakatifu, jina lako ulionipa, Uwalinde hawa. Kwa hiyo kwa jina la Yesu unatambua Yesu amepewa jina la Baba yake. Ana jina lake. Alafu anamtuma Roho wake kwa jina lake. Yohana 14:26.
14:26. Anasema, Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Yes. Sawa. Baba atampeleka kwa jina Asante. Yohana 1:33. Nataka niweke clear kwamba mtu anayebatiza lazima awe na mindset hii. Na hii wengi ni kweli mlichosema kwamba kuna makosa katika ubatizaji. Hiyo ni kweli. Nakubaliana na nyinyi. Sababu wengi wanaamini ukipenda kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hii. Huyu anayebatizwa haelewi chochote kuhusiana na Baba, haelewi chochote kuhusiana na Mwana, haelewi chochote kuhusiana na Roho Mtakatifu.
1:63. Wala mimi sikumjua, lakini yeye alinipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye atabatiza abatizaye kwa Roho Mtakatifu.
Wala mimi Ndio. Ndio. Kwa Roho Mindset ya Mathayo 28:19, mtu anayebatizwa lazima aamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na amepewa jina la Mungu.
Mtakatifu. Kabisa.
Mungu ni baba yake.
Kabisa.
Alafu anapeleka roho yake, yeye ndiye anayebatiza kwa Roho Mtakatifu. Kwamba unabatizwa ukiamini kwamba utapokea Roho Ndio maana katika Matendo ya Mitume 8, Matendo ya Mitume 8 mstari wa Matendo ya Mitume 8 30 na 8:6, soma 8:6.
Mtakatifu. 8:6. Na makutano kwa nia moja wakasikiza maneno yale yaliyosema na Filipo, waliposikia na kuziona ishara 16 anasema, kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Hebu soma 16, 16. Kuna hawa watu walikuwa wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana, lakini Roho wa Mungu alifanya nini?
Kwa jina lake Yesu. Hajawashukia.
Hajawashukia. Lakini ili ubatizo ukamilike, Roho wa Mungu anatakiwa aingie ndani ya mtu. Ndio maana mtu anayebatizwa anabatizwa kwa jina la Baba kwa kutambua kwamba yuko Mungu mmoja wa kweli na wa pekee, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Huyo Mungu wa pekee ana mwanaye Yesu Kristo ambaye amempatia jina lake, na huyo mwanaye anatupa roho yake, anatubatiza kwa roho yake na anaipeleka kwa jina lake.
Kabisa. Kabisa. Atakubatiza. Amen.
Huo ndio ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Ubatizo huu haukinzani na ubatizo unaotajwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kubatizwa kwa jina la Yesu. Kwa sababu kwa jina la Yesu ni kukiri, yule anayebatizwa lazima akiri kwamba Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Na anapokiri Yesu ni mwana wa Mungu, maana yake kuna Mungu ambaye ni baba yake na yeye ni mwana wa Mungu. Alafu yeye ndiye ana uwezo wa kubatiza kwa Roho Asante.
Mtakatifu. Sio Yesu pekee.
Ndio maana hata ile ukiwa imani wa Nikea ulikuwa unasema tunaamini katika Mungu mmoja aliye Baba na Bwana mmoja Yesu Kristo, na tunaamini katika Roho mmoja. Ukiamini Roho moja haimaanishi kwamba kuna nafsi nyingine inaitwa Roho moja. Hiyo tunaweza tukaielezea zaidi. Muda hautoshi.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu.
Na ushirika wa Roho Mtakatifu.
Na sote. Amen.
Sawa kabisa, nashukuru sana. Huyu ni mwalimu kutoka SDA Reformed Church, na yeye alikuwa anaelezea mada ambayo inasema kwamba ubatizo ni kwa jina gani? Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ama kwa jina la Yesu. Lakini kwa upande mwingine tena, kwa dakika 10 zingine nilete mwalimu maana Mateo anakuja hapa kutoka kanisa la Kristo kwa dakika 10, tuambie ubatizo ni kwa jina la nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza naendelea kusema asante na pia kupana pole kwa ndugu zangu ambao wameamini mambo ambayo inawezekana hawana hakika nayo. Wasikilizaji na wanaotazama, mimi nimeleta maandiko na swali yangu niliacha hapa. Wapi mtu kabatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho? Alafu mwalimu ameshuhudia jambo ambalo tukilirudia kesho atalipinga. Amesema hivi kwamba jina la Yesu ni jina la Baba, sababu Yesu alipewa jina la nani? La Baba. Maana Yesu ni jina la nani? La Baba. Wasikilizaji mlisikia alisoma andiko ya Yohana kwamba mimi nimekuja kwa jina la Baba. Hamkufanya nini? Sasa akasema kwamba hilo jina la Yesu ni jina la nani? La Baba. Unaona mzuri? Kwa hiyo kama ni kwa mamlaka, kwa jina la Yesu ni kwa mamlaka. Tukibatizwa kwa jina la Baba kwa mamlaka ya nani? Ya Baba. Tukibatizwa kwa jina la Yesu kwa mamlaka ya nani? Ya Baba. Maana Yesu ndiyo Baba. Hapo mada yetu mie kwangu inafanya nini? Inamalizika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo jambo ambalo anatakiwa kuelewa, nirudie Matendo ya Mitume 4:10 yake.
4:10 Matendo ya Mitume
Anza kwanza ku 4:3.
4:3 inasema wakawakamata wakaweka gerezani hata asubuhi.
3:1 3:1 changamka kwa sababu ya
Basi Petro na Yohana walipokuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimwekea kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
malizia. Changamka wakati. Malizia.
Mtu huyo aliwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni akiomba apewe sadaka, na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
Ndio. Tazame sisi.
Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitakachokupa.
Ndio. Sina fedha wala dhahabu. Nilicho nacho ndicho nitakachokupa.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Luka sasa 4:10. Pale hapo Matendo ya Mitume. Changamka wakati wangu.
Jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyo anasimama ali mzima mbele yenu.
Ndio. Ndio. Malizia. Kwa jina hilo mtu huyu awe. Malizia.
Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na watu, yeye ndiye jiwe lililodharauliwa na ninyi waasi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine yoyote,
Ile jiwe ilikataliwa na watu. Ndio. Malizia. Wala hakuna wokovu katika mwingine yeyote.
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Hakuna jina ingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu ambao inaweza kuwaokoa. Nilionyesha kwamba jina ni moja pia inaweza kufanya nini?
Kuokoa.
Kuokoa. Ni jina la Yesu. Hata ndugu alikuja hapa anazunguka. Yote aliyosema ni mafikira nini? Ya akili yake. Alileta andiko kwamba kusema kwa jina la Yesu, kusema kwa jina la Baba, Mwana na Roho.
Hakuna.
Alileta andiko kwamba kusema kwa jina la Baba, Mwana na Roho, kusema kwa jina la Yesu. Si ni mawazo yake. Analeta fikra zake kwa kuziambia watu kama ndio neno la nani? La Mungu. Sema kinachoandikwa, hapana unachokiwaza. Maandiko nasema Petro alimwambia yule kiwete simama kwa jina la nani? La Yesu. Kiwete akafanya nini?
Akasimama.
Akasimama. Petro alimwambia nini? Alimwambia simame kwa jina la Yesu atembee. Lakini pia kinachonishangaza, rudia 8:16. Matendo ya Mitume.
8:16 kitabu cha Matendo. Kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Maana bado twende, ila wamebatizwa tu. Walikuwa wamebatizwa tu kwa jina la nani?
La Bwana Yesu.
Sasa wale walibatizwa kwa jina la nani? Kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana.
Hapana.
Walibatizwa kwa jina la nani? La Yesu.
La Yesu.
Sasa kuna jambo ambalo anashindwa kuelewa, kuna nguvu ambazo Mungu anawapea watu wanapobatizwa. Na watu wanaweza pewa nguvu hata hawajafanya nini? Hata hawajabatizwa. 10:47.
Katika 10:47 kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inasema hivi 10:47, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Takatifu vile vile kama sisi?
Changamka wakati wangu. Ndio. Inasemaje? Nani anaweza kuzuia maji hawa wasibatizwe? Watu waliopokea Roho Takatifu kama sisi. Unaona hapa Petro alisha wahubiri na wakaamini. Sawa? Wakapokea nini? Roho. Lakini Petro akasema inatakiwa wafanye nini? Wabatizwe. Akawabatiza ndiye.
Akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo.
Akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo.
Kristo
Basi kuamuru ni nini? Kuamuru, aliamuru hawa watu mbabatize kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Kwa hiyo yenye alisema hapa ni mawazo yake. Yaani watu wanatengeneza fikra zao wanaifanya kwa neno la nani? Na Mungu. Hakuna andiko mtu kabatizwa kwa jina la Baba, Mwana na nini? Na Roho. Andiko yote inaonyesha watu walibatizwa kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
la Yesu.
19:5 yake.
19:5 kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inasema katika jina la Yesu Kristo, walipoyasikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Malizia. Rudia tatu yake kusudi twende mbio. Akawauliza.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa batizo gani?
Sikiliza, akawauliza mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Wakasema
Hii neno gani inamaanisha kuna maubatizo nini? Nyingi.
nyingi.
Kwa hiyo Petro nani Paulo akishauliza mlibatizwa kwa ubatizo gani? Maana yake kwa ubatizo nini? Nyingi. Malizia sasa tusikie.
Wakasema kwa ubatizo wa Yohane.
Kwa ubatizo wa Yohana.
Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu waamini atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Akasema Yohana alibatiza ubatizo wa toba. Akaambia watu waamini wanakuja nyuma yake, yani Yesu.
Walipoyasikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Waliposikia hayo, wakabatizwa kwa jina la Bwana.
Yesu.
Sasa wewe kuja hapa utuambie nani kabatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho.
Hapo
Usilete mawazo yako, mafikira yako unaitengeneza kama imani, wakati sio imani. Sawa? Ubatizo ulifanyika kwa jina la nani? La Yesu Kristo, hapana kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Hakuna aya katika Biblia inayoonyesha kwamba watu walibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na nini? Na Roho. Paulo anasema nini wa Galatia 1:6 yake? Galatia 7, changamka wakati wako.
Nastaajabu kwa kuwa mmemwacha upesi yeye aliyowaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu watabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Ndio. Malizia. Twende kabisa. Kwa watu wanaleta mafikira zao ndio kwanza maandiko. Twende.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe.
Ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, swali ili msiwe mnalaaniwa. Wapi mitume wakabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho? Sababu imani ya mitume walibatiza kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Wapi mitume wakabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho? Andiko hii moja.
Moja.
Wakolosai inasema nini? 3:17.
Wakolosai 3:17 yake Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wakolosai 3:17, tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio. Changamka ndugu yangu.
Na kila mfanyalo kwa neno, kwa neno, kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu.
Na kila mfanyalo kwa nini? Kwa nini? Twende au kwa tendo yote. Sasa hao wakianza omba wanaomba kwa jina la nani?
La Yesu.
Wakianza hubiri wanaanzia jina la nani?
La Yesu.
Yote wanafanya kwa jina la nani?
La Yesu.
Sasa wakati wa ubatizo kwa nini wanakataa?
Wanaipa mu.
Kila kitu tunafanya tufanye kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Sababu hakuna wokovu katika mwingine. Wokovu uko ndani ya jina la nani? La Yesu Kristo.
Amen.
Hapo ndio full stop.
Ili msiwe mnakuwa na laana, mnatakiwa mfundishe mafundisho ya mitume. Na katika fundisho la mitume hakuna nafasi mitume walibatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Mitume walibatiza kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Barikiwe sana mtu wangu.
Sawa kabisa, nakushukuru mwalimu kutoka kanisa la Yesu Kristo. Kwa mwingine kwa dakika 10 nawakaribisha walimu kutoka SDA Reformed Church. Mtuambie ubatizo ni kwa jina la nani na kwa maandiko yapi?
Unajua kuna wakati unaisoma Biblia alafu unaisoma Biblia kwa fikra zako na unadhani desturi ndio kweli. Labda alikuwa na nafasi tungemhoji kwamba unaposema unabatiza kwa jina la Yesu unamaanisha nini? Sababu kila anasema anabatiza kwa jina la Yesu, nikwambia sipingani na hilo na nakubaliana nalo kabisa. Unatakiwa ubatizo kwa jina la nani? La Yesu. Na sisi tunabatiza kwa jina la Yesu. Sipingani kabisa. Tunabatiza kwa jina la Yesu. Ila wewe unatakiwa uje uniambie kwamba unaposema unabatiza kwa jina la Yesu na mimi sibatiza kwa jina la Yesu, huko kubatiza kwa jina la Yesu kumaanisha wewe ni kupi?
Ni vipi?
Ndio unatakiwa uwe clear. Ndio nikakupa fungu kwamba unaposema jina la Yesu, jina la Yesu, maana ina maana nini kinatamkwa?
La Yesu na kinamaanisha
Nimekwambia nimejenga hoja kabisa. Ile jina neno jina Yesu, yani kusema Yesu. Kuna Yesu ba Yesu, kuna Yesu Yoshua mwana wa Nuni, kuna Yesu mwana wa Yosedaki, kuna mayesu wengi.
hadi Haruni
Soma Matendo ya Mitume 19 19 16. Nadhani kuna kitu ambacho mtu anang'ang'ana alafu hataki kutufundisha. Mimi sipingani kabisa kubatiza kwa jina la Yesu, nakubali kabisa. Na sisi tunabatiza kwa jina la Yesu. Lakini ile meaning, ile maana ya kubatiza kwa jina la Yesu. Ungekuja kutuambia kwamba unapobatiza kwa jina la Yesu, labda unamaanisha nini? Kutamka kwamba nakubatiza kwa jina la Yesu. Hiyo sio hivyo, maandiko hayamaanishi hivyo. Maandiko hayamaanishi hivyo. Na haimaanishi kwamba wewe mbatizaji lazima utamke kwamba nakubatiza kwa jina la Yesu. Wala hakuna andiko linaloonyesha kwamba waliingia kwenye maji wakatamka na kubatiza kwa jina la Yesu. Halipo. Andiko linatuambia walibatizwa kwa jina la Yesu.
la Yesu.
Sasa hiyo ndio uelewe. Soma.
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akaweza akawashinda, na akatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa.
Akaruka wawili.
Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokuwa Efeso. Hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa.
Hao watu walijaribu kulitaja jina la Yesu kutoa pepo, pepo akafanya nini?
Akagoma, akakimbia.
Akawagoma. Sasa kama jina la Yesu linatosha tu. Wewe unaweza kutamka jina la Yesu, jina la Yesu unaweza kuhangaika na pepo asubuhi mpaka jioni. Jina la Yesu toka pepo halitoki. Kwa sababu Yesu wako wengi.
Sawa kabisa kabisa. Unataja Yesu mara tatu.
Yesu wako wengi, inategemea Yesu unayemaanisha ni nani?
Wengi ni gani?
Na hata ukitaja Yesu Kristo, Makristo wa uongo wako wengi.
Wengi sana sana sana. Haitoshi.
Biblia inasema watakuja Makristo wa uongo.
Wa uongo
Kwani uongo Biblia inasema? Haitoshi Yesu Kristo. You have to be specific. Bwana Biblia inasema Yesu Kristo mwana wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu
Na hiyo kitu ina power. Ukisema Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mbingu zinakubali kwamba huyu anachozungumza anakijua. Na Yesu Petro alipotamka hivyo, Yesu akasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitafanya nini? Haitalishinda.
haitalishinda.
Hem, soma waraka wa kwanza Yohana 4:15. Kwa hiyo jina la Yesu, unajua unaweza jina la Yesu, lakini ile maana halisi tukawa tufanye nini? Hatuipati.
Kila kile ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu,
Kila anayekiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu kaa ndani yake na yeye ndani ya nani?
Mungu kaa ndani yake naye ndani ya Mungu ya Mungu.
Hiyo ndio maana sahihi, ndio maana sahihi ya jina la nani? La Yesu. Ndio maana sahihi ya jina la Yesu. Ndio maana sahihi ya jina la Yesu. Soma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 12. Kuna wakati mwingine anakuja anachanganya anasema jina la Yesu ndio Yesu ndio huyo Baba, anajaribu kujificha hapo. Nadhani kuna kitu anataka kukiongea lakini anakificha. 3:12 Ufunuo.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo ya hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo kabisa.
Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wangu Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu wangu, jina la mwenyewe, jina langu mwenyewe lile jipya jipya,
Nitaandika juu yake jina la Mungu wangu, jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka kwa Mungu wangu. Na jina langu mwenyewe lile. Huyu ni Yesu anaongea, anasema kuna jina la Mungu wake, alafu kuna jina la kwake lile jipya.
jina na Yerusalemu.
Kunaweza kuwa kuna majina mawili, ndio Yesu akathibitisha kwamba yeye amepewa jina na baba yake. Hebu soma Mika 5:2 mpaka 4.
Anasema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Ndio. Katika Israeli, ambayo matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu.
Ndio.
Ndipo hayo mabaki ya nduguze watayarudia wana wa Israeli, naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake.
Naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake. Huyu anayezungumza katika Mika 5 kitabu nabii anayezungumza katika Mika 5:2 ni nani? Ambaye atalisha kondoo kwa jina la Bwana Mungu wake. Ana jina lake mwenyewe, yeye ni mwana wa Mungu. Ana jina la baba yake ambaye ni Mungu, lazima ukiri. Alafu ana roho wake ambaye anamtoa. Na muamini lazima aamini hivyo. Na pale mtu anayebatizwa lazima aamini kwamba kuna Mungu mmoja wa pekee na kweli, Wakorintho wa kwanza 8:6, hiyo sitaisoma. Na kuna Bwana mmoja Yesu Kristo. Labda soma Waefeso sura ya 4 anza mstari wa 3.
4:3 itaanza. Na tukijitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha imani, mwili mmoja na Roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote,
Mwili mmoja, roho moja, tumaini moja, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Ukisoma hapa anapita tu, haelewi kinachotajwa hapo. Hapa anataja Mungu mmoja aliye Baba wa wote, Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo mwana wa nani?
wa wote, Mwana wa Mungu
Na Roho mmoja, Roho wa Kristo na Roho wa Baba yake, ambaye muamini lazima apate ushirika wa Baba na Mwana kupitia Roho yake.
inashirika
Ndio maana Biblia inasema yeye asiyekuwa na Roho wa Kristo sio nani?
sio
Sio wa kwake. Biblia inaposema mkabatizwa kwa jina la Yesu, walibatizwa kwa kukiri kwamba Yesu Kristo ni Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye.
hai
Na ukishakiri kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, maana kuna Mungu.
Mungu
Na ufunuo huo wa kukiri kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu unaupata kwa Roho Mtakatifu.
kabisa anawafunulia wala sio ninyi.
Sasa Roho wa Baba yenu ndiye nani? Anawafunulia, anamwambia Petro. Lakini kusema kwa jina la Yesu, sisi tunabatizwa, unaweza kubatizwa kwa jina la Yesu tulibatizwa. Unataja batiza kwa jina la Yesu tulibatizwa. Why? Kwa sababu haukiri uwepo wa Mungu mmoja wa kweli na pekee.
Atengeneza
Na haukiri uwepo wa mwana wa Mungu, na haukiri uwepo wa Roho wa Mungu.
kabisa
Hapo utakuwa hujabatizwa. Na ndicho alichokifanya nani? Ndicho alichokifanya Mkushi. Kwa nini ubatizo akaulizwa Yesu ni nani? Alipokiri. Yeye akamchukua akamtia kwenye ule mwenyewe hajaenda kuandika.
maji maji. Sasa ndio jina gani kule?
Ukitaja unataja kwa faida ya wale waliopo. Kwamba huyu mtu amemwamini Mungu mmoja wa kweli. Amemwamini mwanae. Na yuko tayari kupokea kipawa cha nini? Cha Roho. Ni kwa faida ya wale wanaofanya nini? Wanaosikiliza. Lakini hata usipotaja bado ubatizo unafanya nini? Unafanyika. Sasa Wakristo wataanza kubishana, batizo kwa jina la Yesu, mimi sipingani na hiyo batizo kwa jina la Yesu, na kweli ubatizo kwa jina la Yesu.
La Yesu.
Lakini jina la Yesu maana yake nini? Ni kukiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ukibatizwa kwa jina la Yesu au uamini kwamba Yesu mwana wa Mungu, huo ubatizo ni batili. Nimemaliza. Asante. Swali unauliza mimi?
Hivi dakika zangu zimeisha, nilikuwa na mfungo wenyewe hapo. Nimejikatia mwenyewe. Baki gapi niendelee kutiririka hapa. Haya sawa. Haya.
Sawa kabisa, yeye huyo ni mwalimu kutoka SDA Reformed Church na alikuwa anamalizia dakika zake 10 akitoa mada ya je, tunabatizwa kwa jina gani? Kwa jina la Yesu au kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Na kwa muda huu sasa nimkaribishe tena upande huu wa SDA Reformed Church kwa dakika 3 liulizwe swali kutokana na mada hii inavyoenda. Kwa sababu tumeona wenzetu wa upande wa kanisa la Kristo wanasema ubatizo ni kwa jina la Yesu Kristo. Hapo tumemaliza.
Haya, asanteni sana kwa walimu ambao wamezidi kutufundisha ya kwamba ubatizo ni kwa jina gani. Sasa msomaji, kwa naomba nisaidie 28 Mathayo 19 28 19.
Basi nendeni ulimwenguni mote, mkafanye watu kuwa wanafunzi, mkafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Soma vizuri. Haya, rudi kwenye Matendo 8:35. Yesu anasema mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ndugu akasema mkawabatize kwa jina la Yesu Kristo. Kama mwalimu alivyosema, sisi hatupingi kubatiza kwa jina la Yesu Kristo, hatupingi. Labda uelewa tu ndio tumetofautiana. Soma ndio.
8:35. Filipo akafunua kinywa chake, naye akaanza kwa andiko hilo hilo, akamhubiri habari njema za Yesu.
Endelea.
Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji.
Endelea.
Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Endelea.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
Akasemaje? Endelea.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Ni nani?
Akaamuru ile gari isimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Endelea.
Inasema, kisha alipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo na yule towashi asimuone.
Simama. Kwa hiyo tunaona Yesu Kristo, tunaona kwamba Filipo alikuwa na towashi. Wameteremka majini. Anamwambia nini kabla hajashuka? Anamwambia kitu gani kinachonizuia nisibatizwe? Filipo anasema ukiamini utabatizwa, unaweza kubatizwa. Anasema naamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ukiteremka majini akabatizwa. Kwa mind set nayo kwamba watu wanapaswa kubatizwa kwa jina la Yesu, kwa maana ya kwamba kutamka na kubatiza kwa jina la Yesu. Swali. Kuna andiko lolote ambalo mitume wakiwa wanazamisha walikuwa wanasema kwamba nakubatiza kwa jina la Yesu? Maana maandiko yanasema tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu. Sasa kuna andiko lolote linalosema kwamba wakati wanazamishwa walikuwa wanabatiza, walikuwa wanazamisha wakitamka na kubatiza kwa jina la Yesu? Swali A. Swali B, ikiwa ni hivyo maana yake ni kupingana na ile Mathayo 28:19. Swali B yake hiyo 28:19 tuifute au tuiweke wapi?
Sawa kabisa. Hili ni swali sasa walimu kutoka kanisa la Yesu Kristo mtuambie linajibika? Kama linajibika basi lijibiwe kwa dakika 5.
Asante. Kwanza tuweze kusafisha mazingira. 8 ya kitabu cha Mathayo.
Mathayo 8
Kamata 8 kitabu chake cha 28.
8:28 yake. 8:28. Naye alipofika ngambo katika nchi ya Wagerasi, watu walio pepo walikutana naye.
Ndio.
Wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipitia njia ile.
Twende kabisa. Ndio.
Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nao mwana wa Mungu?
Ile mapepo ikapiga kelele Yaani hata mapepo ilijua kama Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo kusema kama kwa kuamini Yesu mwana wa Mungu ndio unapata uzima, haiyakanusha sababu mapepo hawakupata nini? Uzima, nao waliamini hivyo. Kwa hiyo hata Yakobo anasema unaamini Mungu ni nani? Ni mmoja. Hata shetani naye anafanya nini? Anaamini hivyo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kujua mafundisho ya mitume, walifundisha nini? Swali yake sasa nasema, nimupe aya. Ni wapi mitume walibatiza kwa maji katika jina la nani?
La Yesu.
Matendo ya Mitume 10 70 47.
Ni nani awezaye kuzuia maji?
Nani awezaye kuzuia nini?
Maji. Hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi. Akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu.
Waliingia katika maji hawakuingia?
Waliingia.
Walitakiwa wabatizwe kwa jina gani?
La Yesu.
Kwa hiyo tena swali jambo la pili, ile 8 ya Matendo ya Mitume, kamata ile 16 yake.
8:16 yake.
Inasemaje?
Kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao.
Hawa watu wenye waliwabatiza ni nani? Si Filipo.
Kabisa.
Filipo.
Ndio. Ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu.
Kwa hiyo watu ambao Filipo alibatiza aliwabatiza kwa jina la nani?
La Yesu.
Na towashi nani alimbatiza?
Filipo.
Alitakiwa mbatize tofauti na ile alibatiza wengine?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo maandiko yanasema Filipo alimtia towashi katika nini? Katika maji. Na watu wa Samaria Filipo aliwabatiza kwa jina la nani?
La Yesu.
Kwa hiyo ubatizo yote ilifanyika kwa jina la nani? La Yesu. Hawa hawajaleta hata nukta moja. Yaani hata kwenye gazeti waseme kwamba imeandikwa watu walibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na nani? Na Roho. Hamna. Itakuwa tu kuleta fikra tena ndio mnafundisha watu. Paulo anasema mtu akifundisha mafundisho yenye kufundisha nini?
Alainiwe.
Kwa hiyo hakuna nafasi mitume walibatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Wewe ukisema oh, unaona inatakiwa utoe maana ya ubatizo kwa jina la Yesu. Sasa mbona mtakuja hapa mtupatie maana kwa jina la Baba, Mwana na Roho? Mtakuja mkuletee kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho maana yake ni na kubatizwa kwa jina la Yesu maana yake ni au kufanya hivi. Mtaleta. Hamna. Mimi nawaonyesha kwamba Petro alipokuwa kwa mlango mzuri anamwambia kiwete, hatuna ya kufanya nini? Ya kukupatia. Kwa jina la Yesu simama utembee. Walitamka, walifanya nini? Walitamka, ni tamshi walisema kwa jina la Yesu simama ufanye nini? Utembee, akasimama. Lakini Paulo anafundisha kwa Kolosai 3:17, kila mfanyalo kwa nini? Kwa neno au kwa nini? Kwa tendo. Fanyeni yote kwa jina la nani? Mimi nauliza, ubatizo ni tendo wala sio tendo?
Tendo.
Ubatizo wananena wala wanenake?
Wananena.
Kwa hiyo kenye tufanye kwa neno au kwa nini?
Kwa tendo.
Tufanye kwa jina la nani?
La Yesu.
Kwa hiyo ubatizo tunatakiwa tutende na tufanye nini? Na tunene. Sawa? Mathayo haifutiki sababu iko sahihi. Ni nini mnashindwa kuelewa maandiko? Mathayo anasema wabatize kwa jina la Baba, hapana kwa jina la Baba, hapana kwa jina la tatu, sio kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho, kwa jina la nani? La Baba. Tulishaona kwamba jina la Baba ambalo Yesu alipewa ni jina la Mungu. Sababu anasema kwa jina lako lilo nipa. Jina gani Mungu alipataka Yesu? Si Yesu. Ndio jina malaika alikuwa ananiambia kama hii jina ndio mtamuita. Na ni jina gani Yesu? Sasa jina gani linaokoa? Ni Yesu. Jina gani linafungua? Ni Yesu. Jina gani linabariki? Ni Yesu. Na kila mnapoomba mnaomba kwa jina gani? La Yesu. Kumbe jina la Baba ni jina la nani? La Yesu. Kwa hiyo ndugu yangu muelewe kama hakuna nafasi ubatizo itafanyika wala ilifanyika kwa jina la Baba, Mwana na Roho.
Na kama wamefika ubatizo, kuna ubatizo jina la Yesu, tatizo iko wapi?
Okay, tumepewa majibu kutoka kwa mwalimu wa kanisa la Yesu Kristo. Tunataka tuambiwe sasa kutoka kwa mwalimu wa SDA Reformed Church. Umejibiwa swali lenu. Hivi ndivyo mlikuwa mnataka na kuanzia leo tuanze kubatiza kwa jina la Yesu. Amesema vile vile, mbona nyinyi hamfafanui? Mnasema hiyo Yesu ina maana yake na hii Baba, Mwana na Roho ina maana yake. Mbona hamfafanui?
Haya, sawa. Amejibu lakini hakujibu kwa usahihi. Mimi swali nimeuliza, kuna andiko linalosema wakati wanazamisha walikuwa wakitamka kwamba wanakubatiza kwa jina la Yesu? Hilo swali limejibiwa. Amesema kwamba wakabatiza, tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Unaona? Wakabatiza kwa jina la Yesu Kristo. Swali kwamba kuna andiko wakati wanatamka, wakati wanabatiza walikuwa kama wanatamka kwa jina la Yesu. Hilo jibu, hilo swali hujaelewa pengine. Lakini huwezi kujibu swali hilo na hautajibu. Sana tu utajaribu kugonga. Sisi tumesema kwamba hatukatai kwamba ubatizo wa jina la Yesu.
Lakini pia nikakuuliza hiyo 28:19 Mathayo tufute. Bado ukasema tena iko sahihi. Sasa inakuwaje sahihi? Na Yesu anasema kwamba ubatizo kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Wakati huo tena anasema kwamba ukibatiza hivyo umekosea. Sasa ni wewe ambaye hujaelewa na wewe unasema kwamba ati Baba ni Yesu. Yesu si Baba. Ulikuwa unafundishwa kwa kipindi hicho.
Hakuna kitu nyuma sana.
Mungu jina lake sio Yesu. Msomaji, hebu nisaidie 68 ile.
Iko.
Isaya, Zaburi. Sasa mpaka kurudi mambo tumemaliza nyuma. Au 89:8 Zaburi Jina la Mungu si Yesu.
89:8.
Jina la Mungu si Yesu. Soma andiko.
Bwana Mungu wa majeshi, ni nani leo hodari kama wewe?
Endelea.
Eh Yahu.
Ati nani?
Eh Yahu.
Hawa ndio Yesu. Na mtumishi fafanua.
Eh Yahu.
Yesu Kristo hilo jina ni Yeshua ya kawaida, lakini nguvu ya jina hilo ni ile Kristo, Kristo mwana wa Mungu ambaye ni Yeshua. Hata unaweza kuita mwanao Yesu Kristo, unaweza kumuita Yesu, lakini unapo Kristo, nani na kwa jina la Mungu si Yesu. Jina la Mungu ni Yahu. Yesu anapewa Yeshua Masihi. Unaona nini? Msomaji, hebu bwana nisaidie.
Niko. La nyongeza.
Nitaka nifafanue La nyongeza.
La nyongeza.
Swali la nyongeza. Sijajibiwa na ili kwa vizuri, ili muongezee swali afafanue vizuri. Nisaidie Kumbukumbu la Torati 12:5. Ili nijibu sasa vizuri. Maana wanaposikia jina wanajua eti kwamba ni jina kama method au simulizi. Sasa soma haraka.
Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake.
Afanyeje?
Apaweke jina lake.
Afanyeje?
Apaweke jina lake.
Sasa wao wanajua kwamba unapoweka jina au unapotamka jina linakuwa jina hapo. Wakati huo tunafafanua hiyo swali ya kwanza, watu watuonyeshe ambapo Mungu Yehova au Yahu alipoweka jina.
Jina likakaa liko sababu tunaliona linajongea.
Shukrani kwanza. Nafikiria kama watazamaji na wasikilizaji wanaotufuatilia hapa, mada ilishaeleweka na hawataenda tena kwa ubatizo sababu hawana uwezo ya kuweza kugusia habari za nini za ubatizo. Yaani hapa sasa tunaanza jadili kuhusu nini? Jina. Nafikiria ni hivyo. Yaani ubatizo alishaelewa kwamba kama ubatizo unatakiwa ufanyike kwa jina la nani?
La Yesu.
Kwa kuwa hawana aya ambayo inawaamuru wabatize, hawana aya ambayo inaonyesha kwamba watu walibatizwa kwa jina la nani? La Baba na la Mwana na la nani? Na la Roho. Sasa wanataka kujua hapo ambapo jina la Mungu linafanya nini? Linawekwa ni wapi? Nafikiria ni hivyo. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo linatakiwa kuelewa. Kwanza, Mungu hawezi ikala nje ya kanisa. Mungu anaikala ndani ya nini? Ya kanisa. Na ili watu wataje jina la Mungu wanalitaja ndani ya nini? Ya kanisa. Nafikiria ni hivyo. Sasa tuangalie Waebrania 3:6.
Kitabu cha Waebrania 3:6.
Twende ndio.
Biblia inasema hivi katika 3:6 kitabu cha Waebrania.
Twende ndugu yangu.
Tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Malizia.
Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu.
Bali Kristo kama mwana ndani ya nyumba ya Mungu.
Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu ambaye nyumba yake ni sisi.
Twende. Kwa hiyo kule kwa Waisraeli walikuwa wanawaambia kwamba kwenye Mungu atakalisha jina lake ndio mnatakiwa mfanye nini? Mwende pale. Sasa jina la Mungu lilikuwa ni pale wapi kwa Waisraeli? Ndani ya ile nyumba ile hekalu ya nani? Ya Sulemani. Sasa kwa kuwa Torati ilikuwa nini? Kivuli. Leo nyumba ya Mungu ni nani? Ni sisi. Yaani ili jina la Mungu litajwe, si ndio tunatakiwa kutaja jina la Mungu tena litatajwa ndani ya nini? Ya kusanyiko, yaani ndani ya watakatifu. Kwa hiyo ndugu yangu, nafikiria kwamba jibu yako iko sahihi, nani jibu niliyopana iko sahihi. Kwa hiyo ulipokosa unarudia swali la nini? La pili, kwa kuwa la kwanza ulifanya nini? Ulijibiwa. Sasa narudia hapa katika kitabu cha kama rudia kule kwa Wakolosai.
Wakolosai.
Wakolosai 3:17.
Kila mfanyalo.
Kila mfanyalo.
Kila mfanyalo.
Kwa nini?
Kwa neno.
Kwa neno.
Au kwa tendo.
Au kwa tendo.
Fanyeni yote.
Fanyeni yote.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kila chenye tunatakiwa kufanya kwa neno au kwa tendo tulifanya kwa jina la nani?
La Bwana Yesu.
Na ubatizo ni nini? Ni tendo na ni nini?
Na ni neno.
Kwa hiyo Filipo aliposhuka kumbatiza towashi, alitenda kutenda.
Alitenda.
Alitenda na akatumia nini? Neno. Sasa rudia kule kwa Matendo ya Mitume 10:47.
Ni nani awezaye kuzuia maji?
Nani anaweza kuzuia maji?
Ni nani awezaye kuzuia maji?
Nani awezaye kuzuia maji?
Hawa wasibatizwe. Watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi. Ndio akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha.
Wabatizwe kwa jina la nani?
La Yesu.
Na kila mfanyalo kwa nini?
Kwa neno, Kwa tendo.
au kwa nini? Ifanyike kwa jina la nani?
La Yesu.
Sasa ndugu zangu hawa, hata mtu akikuwa anashambuliwa anakuwa na magonjwa, wakianza kuombea wanaitaka jina la nani?
Hawasemi ati Baba.
Wanaitaka jina la Yesu. Hiyo ulishasikia mtu naomba wakasema tunaomba kwa jina la Baba Mungu, tunaomba kwa jina la Baba, watasema jina la nani?
La Yesu.
Kwa hiyo ushakasikia wanasema tunaomba kwa jina la Yahu. Waishakasema hivyo. Wanaomba kwa jina la Yahu hapa tangu siku zote mnasikia na nyinyi mko mnafuata kwa mtandao. Wapi kwenye Wakristo waishakatamka jina la Yahu? Wapi? Wapi kwenye mitume walitamka jina la nani? La Yahu. Wapi? Wapi? Mitume wakatamka jina la Yahu? Wapi? Jina la Yahu. Wapi mitume walitamka? Na kama ni Yahu ndio jina la Baba, maana jina la Yahu ni Yesu. Kwa kuwa Yesu anasema jina lako lililofanya nini? Ulilonipa walinde hawa, tunalindwa kwa jina gani?
La Yesu. Si Yahu.
Sawa. Biblia inasema mzuri kwamba kila mfanyalo kwa neno au kwa nini?
Kwa tendo.
Ondoleo ya dhambi na msamaha utahubiriwa kwa jina la nani?
La Yesu.
Kwa hiyo ndugu yangu, mimi niko wazi. Ubatizo tupatieni aya moja hata kwenye gazeti, wapi mitume wakabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho?
Nafikiri mwalimu usiende mbali sana kwa sababu muda wako wa kuuliza swali kwa dakika 3, swali kujibu kwa dakika 5. Okay. Mwalimu Matenda, karibu sana kutoka kanisa la Kristo. Utuulizie swali hapa, ubatizo ni kwa jina la nani hasa? Dakika 5 tutakuja kujibu walimu kutoka SDA Reformed Church.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninafurahi leo, Mungu asifiwe sana sababu jina lake linatukuzwa milele. Sitaenda mimi mbali kwa swali. Swali langu liko tu moja fupi. Kwa usemi wa walimu wetu waliosimama hapa wakasema kukiri Yesu Kristo, yani ubatizo kwa jina la Yesu ni kumkiri. Lakini unapopelekwa kwenye maji lazima uwe umeamini Baba, Mwana na Roho kama sijakosea. Na lile litafanyika wakati sasa unaenda kwenye maji. Nisiende mbali, swali ni tupewe sasa shahidi, ushahidi katika wale mitume. Efeso 2 msomaji.
Waefeso 2:20 imejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, Na Yesu Kristo mwenyewe jiwe kuu la pembeni.
Ndio. Msingi tuko ndani ya mitume Ukirudia kwenye Wakorintho wa kwanza 4, Paulo amesema msingi ambao nimekwisha kuweka hakuna mwingine atatia isipokuwa ile msingi ni Kristo.
na manabii.
Swali tunarudia kidogo, kwa uhakika ya imani yenu tupewe andiko, mtu alipopelekwa kwenye maji wakamkiria Baba, Mwana na Roho. Mada inaisha. Ile swali imeeleweka. Tukipata ile shahidi tunamaliza kila kitu. Lakini nilitaka dakika zangu gali kama moja hivi. Asante. Nilitaka kutengeneza usemi ya kusema hivi. Ndugu zetu, hatukuja hapa kuwatoa katika lile ambalo mmefundishwa kwa ubaya, lakini tulikuja tu kuwapatia ile kuwakosoa ili mrudie katika njia iliyo sahihi.
Na mkipata hiyo neema mtakuwa mnafaa. Ndugu alileta swali akasema Mathayo ifutu au nani? Msomaji, kitabu cha Luka 10:16.
Mwalimu. Luka Awasikilizaye ninyi
Yesu anaambia wanafunzi, awasikilizaye ninyi amenisikia, naye anayewakataa Yohana 17:20.
anisikiza mimi, naye awakatae anikataa mimi. 17:20.
Yaani fundisho tunayofundisha sio sisi wa kwanza kuifunza au kuiamini. Kuna wale walitangulia. Yohana 17:20.
Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno la hao.
Yesu anasema wala si hao tu ninaowaombea, Tutaamini nani?
Yesu.
Tutaamini nani?
Yesu.
Lakini kupitia maneno ya wanani?
Ya mitume.
Yaani mitume watatuhubiri, kisha tunamwamini nani?
Yesu.
Sasa mitume wapi kapeleka mtu kwenye maji, katumia maji usemi Baba, Mwana na Roho. Bila kuungaunga kufanya kukimbia huku kurudia, hiyo naye tu wakabatiza mtu hivi. Asante.
Shida kwa Trinity ambao wanataja.
Okay. Asante. Naanza kujibu sawa muuliza swali. Moja ya hoja ambazo tumeziweka hapa ambazo hazijajibiwa. Hoja ya kwanza ni kwamba jina la Yesu linatumika kwa zaidi ya yule mwana wa nani? Wa Mungu. Hilo jina Yesu. Na hiyo hakuna mwalimu yeyote ambaye amekuja kuifafanua wala kuizungumzisha. Lakini wamejenga hoja kwamba hilo jina Yesu ndio jina la nani? La Mungu. Lakini kwa maana hiyo, ili jina la Mungu anaweza akapewa Method akaitwa Mungu. Huyu basi naye akaitwa Mungu.
Mungu.
Sababu kama jina la Mungu ni Yesu, maana yake jina la Mungu anaweza akapewa yeyote.
Yeyote.
Nadhani hicho kitu hawakukifafanua. Lakini je, maandiko yanakubali jina la Mungu kumpa yeyote?
Yeyote.
Isaya 8. Isaya 42, Isaya 8.
Isaya 42 aya yake ni 8 inasema, mimi ni Bwana, ndiyo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitazipa sanamu sifa zangu.
Sitampa mwingine. Sitazipa sanamu sifa Sasa jina la Mungu ambaye ni Yesu, ukisoma Hesabu, sawa?
zangu.
Ni Hesabu Yoshua. Yoshua mwana wa Nuni alikuwa anaitwa nani? Hoshea 13:16, soma.
13:16 Hesabu inasema, hayo ndio majina ya hao watu waliotumwa na Musa waende kuipeleleza nchi hiyo.
Hesabu.
Huyo Hosea mwana wa Nuni, Musa akamwita jina lake Yoshua.
Yesu.
Yesu.
Kwa hiyo Mungu, yani jina la Mungu ambalo ni Yesu, alipewa mtumishi wa nani? Wa Musa.
Na Mungu atampa mwingine.
Na Mungu atampa Ndio maana tukawaambia mtakiwa muelewe kwenye Mathayo 24:5.
mwingine jina lake.
Biblia inaposema wakabatiza kwa jina la Yesu, walimaanisha nini? Sawa? Walimaanisha nini? Hebu irudie, labda hawakuisoma vizuri.
Matendo 2:38.
Mathayo 24:5.
Mathayo 24:5 inasema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo.
Wakisema mimi ni Kwa ukisema jina la Yesu ni kusema Yesu mwana wa nani?
Kristo. ni Kristo Wa Mungu aliye hai.
Huko ndio kusema hilo jina lake. Ndio maana ukiitwa Yesu leo huna dhambi. Lakini huwezi kuitwa Yahweh. Leo huwezi kuitwa Yahweh. Ila unaweza kuitwa Yesu na huna nini?
Dhambi.
Hauna dhambi. Sasa swali la rafiki hapa kwamba nimuoneshe ni wapi watu walibatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Na mafungu yote amesoma wakabatizwa kwa jina la Yesu.
Mtakatifu. Anakilishwa.
Wakabatizwa kwa jina Walipokuwa wanabatizwa kwa jina la Yesu, ndio nakwambia unapobatizwa kwa jina la Yesu maana yake sawa, si tu kwamba walikuwa wanatamka na kubatiza kwa jina la Yesu.
Yesu.
No, hilo tumewambia na simpe fungu. Hamjatoa.
Wala anataka kwetu.
Hamjatoa. Na hata Yesu yeye kusema naomba kwa jina, ombeni yote kwa jina la Mungu, si ndio? Kwa jina la Yesu, ombeni kwa jina la Yesu. Yesu mwenyewe alifundisha akasema, msalipo salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, hakumalizia naomba kwa jina la nani?
Baba yetu. Ya Yesu.
No, tunaomba kwa jina la Yesu. Unaweza kutamka, si kosa kutamka kwa jina la Yesu. Lakini kinachomata au kenye maana zaidi ni ule utambulisho unaotambua. Sawa? Utambulisho wa mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Ndio utambulisho ambao unakuwa unapatikana hapo. Na nikawapa challenge moja na hamkuieleza. Hao watu kama jina la Yesu, kusema jina la Yesu ndio kila kitu. Matendo ya Mitume 19:16. Watu walitamka jina la Yesu ili watoe pepo.
Na walishinda.
Lakini pepo hakufanya nini?
Hakutoka.
Hakutoka. Why? Kwa sababu wale watu hawakuwa wanaamini kwamba Yesu ndiye Kristo, mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Sasa mimi sitaki wakatalie, ukibatiza ukienda kuzamisha mtu ukatamka na kubatiza kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Kwa jina la Yesu ukimaanisha mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Na ukishamaanisha mwana wa Mungu maana yake kuna Mungu.
Mungu.
Na huyo ni mwanae. Na huyo mwanae ndiye anatupa nini? Roho yake. That's simple. Na hicho ndicho kinachoelezwa kwenye Mathayo sura 28 mstari wa ngapi?
Wa 19.
Kwamba ubatize kwa jina la Baba, ukiri kwamba yuko Mungu mmoja aliye Baba, kwa jina la Mwana, huyo Mungu mmoja na mwanae, na kwa Roho Mtakatifu kwamba Roho anatolewa na Mungu kupitia mwanae Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Toasha alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho.
Sawa, nashukuru sana mwalimu kutoka SDA Reformed Church. Tunataka walimu wa kutoka kanisa la Yesu Kristo waje kuambia. Mmejibiwa swali lenu na hivi ndivyo kwa inatakiwa tubatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu au tunakomana na jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani lile jibu kwa usemi ya Uislamu wanasema hadi kiyama, jibu hamuna. Jambo la pili, nashukuru Mungu kwa sababu neno la kufungia la mwalimu amesema hajatukosoa tunapombatiza mtu tunakiri unabatizwa kwa jina la Yesu. Anasema pale tuko sahihi. Si mada inaisha. Amina. Amesema tukiri kwa kumbatiza mtu kwamba tunabatiza kwa jina la Yesu. Si mada inaisha. Yale mengine yametoka wapi? Yaani hii mada nafikiri hata siku tulikusudia kuiongea, walimu wakasema sisi hatuna elimu sana kwa hii mada, tuiache. Sasa tuliposikia mwalimu amekuja tukafikiri sasa tunapata elimu. Bahati mbaya wanaofaidia ndio wenye kukutana nao. Yaani sijajibiwa na sijatarajia. Kwa sababu tulikuwa hivi, andiko linalotaja. Sikusema hata watu, nilisema mtu mmoja kwa andiko. Walipompeleka kwenye maji baada ya kukiri lile jina, wanapompeleka kwenye maji waseme Baba, Mwana. Haya hakuna. Na mpaka tutaendelea, lakini nashukuru Mungu kuna kamata kamera, nafikiri tutakapokuwa hatupo mtakuwa mmerudia na Mungu akiwaneemesha mtapata nuru na itakuwa tu ni jambo la msaada. Sasa namalizia kusema hivi kwa hili jambo, wasikilizaji na watangazaji. Mwalimu amesema aliacha hoja. Ndugu alipita hapa alirudia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 10 wakati Petro yuko ndani ya nyumba ya towashi. Maandiko yanasema Petro akasema hivi, ni nani awezaye kuzuilia hawa maji? Hii ni neno la kwanza. Baada ya Petro Paulo samani kuwahubiri, walipokiri kwamba wamekubali fundisho la Paulo, maandiko yanasema akasema sasa nani anaweza kuzuiza maji hawa wasibatize watu waliojazwa Roho kama sisi?
Akaamuru wafanye nini? Ametamka kwamba nani aweze kuzuia maji? Yaani amekiri kwamba kwa kubatizwa kwanza naomba pawe na maji. Sasa maji ilipoonekana akaamuru wabatizwe kwa ile maji. Kwa jina la nani? Si andiko liko wazi. Matendo ya Mitume 10:47 hadi 44. Si andiko alisomeke. Si liko wazi. Yaani kwa jibu ninalolitoa hapa, haya akose kuna Biblia wamesema upapa italeta Bible mpya ambayo ndio italetea andiko ambapo kuna mtu alibatizwa kwa majina matatu. Sasa tumekubaliana na nyinyi, lakini najua hata na nyinyi hamjakubali hiyo Bible kwamba itakuwa nzuri. Sasa kama watatilia haya, lakini kitu ninagundua sasa wasikilizaji, leo nimefanikiwa kujua kwamba ndugu zetu walikuwa wanatetea Mungu mmoja lakini wako kwenye utatu. Hapa ndio inaishia. Asante. Haliwezi kujibiwa na halitajibiwa. Mimi sikusema lete mafasilio. Andiko, yani aya iseme mtu fulani alipopelekwa kwenye maji walisema tunakubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho. Sisi tumeleta aya, Paulo akasema maji hapa. Nani anaweza kuzuia usibatizwe? Akaamuru. Hapana akawakilisha, akaamuru. Yani akashurutisha kwamba ubatize watu kwa hii maji kwa jina la Yesu. Sasa niko wazi. Hiyo andiko haina. Mwalimu anasema hata kwenye gazeti tunawalomba. Gazeti tu kama kuna Biblia.
Sawa, andiko lolote ambalo linaonyesha kwamba kuna mtu yeyote aliyebatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa dakika 5 tena karibuni tena jamani, kuna yeyote?
Gazeti tutachapisha kesho.
Mimi ninavyofikiria hao ndugu zetu ni uelewa tu wa kutokuelewana. Mwanzoni mimi nimeuliza swali hivi kwamba kuna yeyote aliyebatizwa wakiwa wanatamka maneno? Nimejibiwa?
Hapana.
Kuna waliozamishwa wakiwa wanatamka kwamba nakubatiza kwa jina la Yesu?
Hapana.
Vivyo hivyo hakuna aliyezamishwa wakitamka kwamba kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Unaona? Na hakuna aliyezamishwa kwa kusema kwamba nakubatiza kwa jina la Yesu. Ila sasa Mathayo, ile Mathayo 28:19 anaposema kwamba mkabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho, maana yake lazima utambue kwamba kuna Mungu mmoja aliye Baba na kuna mwana wa Mungu aliye Yesu Kristo na kuna Roho wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu.
Hakuna pia.
Ndio context ile Waefeso 4. Ndio context ile hiyo andiko, lazima utambue hivyo. Na hata towashi anapohubiriwa anasema kwamba naamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Sasa anapoamini maana yake kuna Mungu, kuna Yesu Kristo aliye mwana. Sisi tunaamini utatu, sisi tunaamini kuna Mungu, kuna Yesu Kristo aliye mwanawe na kuna Roho Mtakatifu aliye Roho wa Mungu. Soma andiko hilo.
Mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Endelea.
Bwana mmoja, mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja.
Bwana Kwa hiyo kuna Roho mmoja, kuna Mungu mmoja, kuna Bwana Sasa unasema sisi tunaamini utatu.
Mmoja.
Sisi tunaamini utatu.
Tatu hivyo.
Tunaamini kuna Mungu, kuna mwana wa Mungu, kuna Roho ya Mungu. Kwa hiyo tunaposema mkabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho, lazima uamini kwamba kuna Mungu na kuna mwana wa Mungu na kuna Roho ya Mungu. Wote utatu, utatu ni kusema Baba, Mwana na Roho wanaunda Mungu mmoja. Hiyo ndio Trinity. Sasa msomaji, nisaidie 14:26 Yohana, 14:26 Yohana.
Niko 14:26 Yohana anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu.
Soma. Anasemaje? Unasikia? Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapeleka kwa jina la nani?
Jina la Yesu.
Anapeleka kwa jina la nani? Sasa mnakuja mkatuambia sasa Roho Mtakatifu jina lake nani?
Jina la Yesu.
Si issue sio majina, issue ni identity, ile mamlaka, ile nguvu. Msomaji, Warumi 10:12.
Niko.
Ile mamlaka identity ndio ya kuchukulia. Sasa kama mnasema kwa majina, mje mtupe jina la Roho Mtakatifu. Soma andiko.
Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote wenye mwili, utajiri kwa wote wamwitao.
Endelea. Endelea. Endelea.
Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Unasikia hapo? Sasa kwa mawazo yao ukiliita jina la Bwana ni kuita Yesu. Sasa kuna mtu ambaye motoni. Ukisema kwamba kila atakayeliita jina la Bwana atafanyaje? Ataokoka.
Ataokoka.
Sasa mawazo yao ukiliita jina la Yesu unaokoka. Kuliita jina la Yesu ni kufanya yale mambo Yesu ambayo ameagiza. Ndio maana anasema mkawafundisha yale kuyashika yale niliyoagiza. Sio kuita tu Bwana Yesu, uwezo wa Bwana Yesu na kwa sababu wanamwamini Yesu ataokoka.
Kwa jina atakuokoa.
Uwezo wa kuokoka Biblia inasema hivyo.
Warumi 10:9.
Kwa lazima umwamini Yesu na uamini kile Yesu alichofundisha, na miongoni mwa vitu alivyofundisha mkawabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho, kumaanisha kwamba lazima utambue kuna Baba ambaye ni chanzo cha vitu vyote, na lazima utambue kwamba kuna Mwana aliye mkombozi. Lazima utambue pia kuna Roho Mtakatifu anayeunganisha ushirika wa Baba na Mwana, anayekaa ndani ya waumini kwa ajili ya kufanyaje? Kutufanya tuwe watakatifu. Kwa lazima uamini hivyo. Uamini kuna Baba, uamini kuna Mwana, uamini kuna Roho wa Mungu, sio utatu. Lazima uamini kuna Baba, Mwana na Roho wa Mungu, sio utatu. Utatu Baba, Mwana, Roho ndio Mungu mmoja. Sasa hebu nisaidie kwanza Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 12:4. Sasa mnapinga maandiko mtapeleka wapi? Ukisema Baba, Mwana, Roho ni utatu. Haya maandiko tofauti.
Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
Simtaja Roho.
Ndio.
Endelea.
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Simtaja Bwana.
Ndio. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule.
Ni nani? Sasa kwa sababu wanaingia kwenye modernism, wanachukua Mungu, wanachukua Yesu na Roho ndio yule yule.
Lo.
Wakati kuna hapo tofautisha, kuna Mungu kando, kuna Roho kando, kuna nini?
Kuna Mungu kando, Bwana kando.
Sasa ukiwaambia wanasema kwamba ni utatu.
Utatu.
Maandiko yaendi hivyo, lazima tujifundishe ukweli uko vipi. Kwa sisi hatukatazi, hatukatai kubatizwa kwa jina la Yesu. Unapobatizwa kwa jina la Yesu tunaamini kwamba na kubatizwa kwa jina la Yesu sio kutamka kwamba nakubatiza kwa jina la Yesu. Ni kukiri ile mamlaka ambayo Yesu alionayo ya kwamba Mungu alimtoa akafa na akafufuka, ndio kukiri. Na ndio maana hakuna sehemu utakapoona andiko linasema eti nakubatiza kwa jina la Yesu.
Warumi 10:9.
Hilo andiko halipo. Kama vile tunasema kwamba nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho. Hilo utapata. Ila unaposema kwamba nakubatiza kwa jina la Yesu, unatambua kwamba kuna Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na kuna Mungu aliyemtoa ili aje afe. Unapobatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho, unaamini kwamba kuna Mungu, kuna Yesu, kuna Roho, mwana wa Mungu. Na sio kutamka, sio matamshi. Kwa hiyo mimi nadhani tuko sawa.
Yes, tupo sawa kabisa. Hizo zilikuwa ni dakika 5 za mwalimu kutoka kanisa la SDA Reformed Church akijibu swali kutoka kwa mwalimu wa kanisa la Yesu Kristo. Mada yetu tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na ubatizo. Tunabatiza kwa jina gani kama Wakristo tukubaliane moja, lakini huu ndio mwisho wa mada yetu.